Kutoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusiana na hatua ya Rais Dr. John Magufuli kutengua nafasi ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Charles Kitwanga.
Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametengua uteuzi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Charles Kitwanga mbunge, baada ya kuwa ameonekana amekuwa amelewa wakati wa kazi, na hiyo ilijitokeza pale alipokuwa anajibu maswali asubuhi ya wizara yake. Kulikuwa na dalili zote za ulevi, ambapo maswali aliyoyajibu hakuyajibu vizuri na swali lake litalazimika kurudiwa tena baada ya wabunge kuomba mwongozo wa swali hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kupitia vyombo mbalimbali vimemthibitishia na amejiridhisha, na kwa hiyo amefanya maamuzi ya kutengua nafasi hiyo. Kwa hiyo kuanzia sasa nafasi hiyo iko wazi. Ni kweli kwamba ziko sheria za utumishi ambazo mtumishi hatakiwi na wala hapaswi kulewa anapokuwa kazini. Hazuiliwi kufanya hivyo anapokuwa nyumbani kwake, nyakati za mapumziko, lakini wakati wa kazi unatakiwa uwe una uwezo wa kufanya kazi yako vizuri ukiwa na akili timamu inayokuwezesha kufanya kazi ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa amezingatia sheria ya utumishi inayomtaka mtumishi wa serikali na hasa mwenye dhamana kama yeye ambaye alipewa wadhifa mkubwa wa kitaifa kutofanya hilo ili aweze kutoa majibu sahihi, aweze kuwatumikia Watanzania vizuri bila ya kuwa na mashaka ya uelewa wake kwa wakati huo. Kwa hii inatoa funzo kwa watumishi wengine kwamba watumishi wote wanapaswa kutii kanuni na kufuata kanuni, taratibu za utumishi ili waweze kutoa huduma kwa Watanzania, wakiwa Watanzania wakiridhika kwamba kiongozi wao yuko timamu, ana akili timamu na kila tamko analolitoa ni tamko sahihi na ni lile ambalo atakuwa ametafakari, na kwamba Watanzania wakifuata tamko hilo linaweza kuwaletea tija.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitolea ufafanuzi kuhusiana na kutenguliwa kwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Charles Kitwanga.